What's popping, what's good, the baddest on top in town. This is Dream Media. Bana, as I told you before kwamba tutakuwa na vitu vingi vya kuzungumza, tutapiga stori nyingi sana za kiburudani. And guess what, leo tuko na mshikaji wetu wa nguvu ambaye anafanya muziki kutokea hapa nyumbani Mbeya Tanzania, kutokea hapa Green City. I'm me talking about Johyme, Johyme na vyote. Mimi natamani leo ndo atatuelekeza anatamkwa vipi, anafanya vipi, si ndio mwanangu? Ni aje?
Okay, yo, kama kaa, what's good?
Mimi nataka uongeze sauti sasa, si ndio?
Yo, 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 kama vipi?
Good kabisa.
Niko good, niko good.
Mimi nataka kwa ambaye akufahamu kabisa Johyme, mimi kidogo nakufahamu kidogo, sio sana.
Yeah.
Ambaye akufahamu wewe Johyme, unajitambulisha vipi kwa watu, unafanya nini na vitu kama hivyo hapo?
Kwa majina naitwa Johyme. Nasoma chuo cha MUST pale, niko MUST Iyunga, ni engineer wa biomedical engineering. Yeah, ni msanii pia, nafanya mziki Afrobeat.
Umeachia EP yako ambayo sasa hivi kwa kiasi kikubwa inazungumzwa, tukianzia kwenye radio lakini pia blogs tofauti tofauti. Nataka utuambie kuhusiana na EP yako ile, ina package gani kubwa ambayo na pengine ndio imesababisha watu kuanza kuipenda na kujaribu kutaka kujua nini kipo ndani yake?
EP yangu kikweli imeteki asilimia 90 imezungumzia maisha yangu, lakini pia imezungumzia maisha ya mahusiano, lakini pia utapata ladha mbalimbali, Afrobeat, Bongo Flava, inahusu vitu vingi sana ambavyo vipo mule kwenye EP. So it's all about that.
Inaitwaje?
Yeah. Inaitwa The Arrival EP, The Arrival EP na mikwaju 7.
Okay, kwa nini mimi nataka tujue kwanza kwa nini The Arrivals au maisha yako yanaingiliana vipi? Kwa sababu umesema inaongelea kuhusiana na maisha yako. Maisha yako yanaungana vipi na title ya jina au inakuja tu kutokana na mistari ya kwenye ngoma?
Okay, kwenye game mimi niseme mimi ni kama ni bado ni mpya. So kwenye Arrival EP nimezungumzia mikwaju 7 ambayo inazungumzia mapenzi, inazungumzia vitu mbalimbali, lakini Arrival EP nikimaanisha kwamba yani ni kama mtu mgeni ambaye nimetoka dunia nyingine naingia kwenye dunia haswa ya mziki. Ujue watu tunafanya vitu mbalimbali, lakini ukishaingia kwenye mziki pia unakuwa umechange the vibe, umefanya movement fulani.
EP mingi ni Afrobeat lakini pia kidogo Bongo Flava. Kuna sound zingine au mimi ndo sijazielewa, sio mtaalamu wa sound mule.
Ya, sound nyingine zipo, kwa mfano kama kuna kompa kama ushawahi kusikia.
Kompa.
Ya,
Kompa ndo hizi anazifanya Mocco Genius.
Ya.
Yeah.
Lakini pia mule kuna muziki wanaimba sana wa Jamaica, hizi swag kama anazoimba sana Burna Boy. Ya na vitu vingine hivyo. Ila sana album yangu imetake sana Afrobeat kwa sababu ndio muziki mkubwa ambao nafanya mimi.
Unaofuata, au sio?
Yeah.
Umekuja na nimekuuliza kwa nini sound hizi. Right now ni generation ambayo au tuseme ni kipindi ambacho amapiano ni kama ime take over, si ndio?
Yeah.
Tuna hata washikaji kutokea hapa Mbeya wanafanya amapiano, wanajaribu kuswitch kuja kwenye amapiano, japo kuwa pia nyingi ambazo nimezipata amapiano kutokea hapa ni kama hawafit kwenye ule mfumo. Unanielewa?
Yeah.
Sio kutokea hapa, hata kuna wakubwa pia ambao wanafanya lakini ni kama haziclick kwao. Wewe pia umekuja hujaja na amapiano na kibongobongo ambaye tunaona kidogo ana force kutokuja na amapiano ni Jay Melody, si ndio? Amekuja mpaka na album ya Therapy ambayo haina amapiano, muziki mle ndani ni Bongo Flava, si ndio? We kwa nini umeamua kuja na EP ambayo ina mikwaju ambayo ni Afrobeat, Bongo Flava, wakati tunaona hata wenye Afrobeat pia wanafanya fusions za amapiano, wanaingiza percussion za amapiano humo ndani?
Yeah.
Nini ambacho wewe unajiamini nacho huko sasa?
Kikubwa mimi najua wanasema mziki ni upepo, right? Na nikiangalia hata ma big brother wanafanya mapiano, watu kibao wanafanya mapiano, lakini it's better ukachagua na ile ladha ambayo kila mtu akikusikia ataipenda. Unajua ningekuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mapiano, lakini watu wanapokeaje, si umenielewa? Ndio maana nikaja na EP ambayo ina ladha tofauti, ina ngoma almost 7, kila mtu achague ni ngoma ipi. Unajua ukitoa ngoma moja sio kila mtu atakubali kile wanachokifanya. Mwingine Usikute anapenda mziki wa aina fulani, anapenda mziki wa aina fulani. So mimi nikasema kwa nini mimi nisiachane na mapiano nikafanya mziki wangu huu ambao mimi naufanya, kwa sababu amapiano unaweza ukaswitch, kwa sababu amapiano unaweza ukaimba kidogo sana then ukaacha biti lika swing, so vitu kama hivyo.
Okay, that's good, that's good. Mimi nataka utupe verse ya ngoma moja ambayo wewe mwenyewe unatamani mtu akiisikia aseme, "Oya, mimi nahitaji kwenda kumwangalia JOYHM right now, natamani nikajua kuhusiana na JOYHM right now." Verse fulani hivi.
Okay, kwenye bwana, kwenye Arrival EP bwana, kuna ngoma nyingi sana kali sana. Yaani nikisema hata nichague, hata mwenyewe ukienda kusikiliza, sijui utataka usikize hii kwa sababu ngoma ziko nyingi. Ngoma ambayo ningependekeza Foreign, Foreign verse ya kwanza pale au kanapendeza bila foundation, foundation, yeah. Mola kanjalia for mazizi, mazizi, yeah. Njoo tutoke tu location, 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 yeah. Kila fully enough, fully enough. Mimi nataka kuwa nawe siku zote za milele, sijeniweka juu ya mawe, tange tange kama mwewe. Mimi nataka kuwa nawe siku zote za milele, sijeniweka juu ya mawe, tange tange kama mwewe.
We, noma sana, noma sana. Basi ni chakula hadimu sana kukipata kutoka Green City Mbeya, si ndio? Na right now basi vitu ndo hivi hapa, mzigo ndo huu hapa, tuko na EP. Mimi nataka wewe ndo uwakaribishe, lakini pia kama una lolote la kuambia peoples ambao wanacheki hii exclusive kabisa kupitia Dream Media, basi ndo muda wako huu hapa, lakini pia na vitu vingine. EP inapatikana wapi na vitu kama hivyo hapo.
Yo, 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 my people, what's good? Kwa majina naitwa JOYHM. Nimeachia EP yangu ina mikwaju 7, inapatikana kwenye digital platform ikiwemo YouTube, SoundCloud na Audiomack. So nenda ukastream, kuna ngoma nyingi sana, kila mtu atapata ngoma yake. Kuna ngoma ya mataa inazungumzia mapenzi, lakini kuna ngoma ni bebe inazungumzia mchumba na vitu kama hivyo. Zipo aina nyingi za ngoma. So what I need, nahitaji support yenu kwa sababu mimi ni mgeni kwenye game, ndo naingia na nimeamua kuwapa ladha tofauti, nimewapa EP. So mimi najua karibuni kusikiza mziki mzuri, ni supportini kwa sababu kuna mengine more yanakuja sana.
Tunapatikana kama
Yo, tunapatikana kama Instagram utanipata kwa jina la It's JOYHM, lakini TikTok pia utapata kwa jina la It's JOYHM na sehemu nyingine zote jina ni hilo hilo moja.
That's good, nakubali mwanangu. Nakubali. Mwanetu anaenda kama JOYHM. Jina lake linaandikwa hivi, liko hapa chini, litakuwa displayed hapa, lakini pia namna ya kumpata ni kupitia hizi account zake, lakini pia namna ambavyo unaona hapa pia hata kwenye digital platforms ambazo anapakia muziki wake ambako wote tukio kwenda kuupakua anapatikana kama JOYHM, si ndio? Vitu ni vya moto, muziki lula umenyooka mpaka mimi nimeweza kuverify na kuuleta kupitia Dream Media, basi una deserve kuusikiliza. So endelea kuchill na kuitazama Dream TV, Dream Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, share, show some love guys, share, like, comment, lakini pia peleka talents mbele, si ndivyo? Mimi nadondoka kama Elf of the Baddest on top in town. Ciao.